ALAMAMEDIAALAMAMEDIA.
Mechi imemalizika hapa katika ukumbi wa Sogea bana. Sasa ni hatima ya kusikia kutoka kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Tunaye moja kati ya nguli mashabiki wakubwa kwelikweli wa Young African hapa Tunduma, naye si mwingine, mimi napenda kumuita Kidevu. Habari yako bwana?
Bwana, mimi salama kabisa.
Nimekutafuta sana tangu jana bwana.
Na nashangaa sasa umenioneje hapa? Nilikuwa nimejificha hapa. Jema.
Pole bwana.
Alo, asante sana.
Ndio, una lipi la kusema? Tuanze na mechi ya leo. Simba imepata ushindi wa goli 1 na mechi imemalizika hivi sasa dhidi ya Bravo. Wewe kama shabiki kindakindaki wa Yanga una lipi la kuzungumzia?
Yaani la kuzungumza mimi kwangu mimi. Wewe mwenyewe unaona live check walivyolowana ni. Yaani wamelowana kabisa, hawana hata furaha. Yaani hawana hata furaha. Nimewazidi mpaka mimi niliyofunga bao mbili. Angalia eh. Hawana furaha kabisa. Angalia, angalia. Hawana furaha kabisa. Hawana furaha.
Ngoja tusikilize. Ngoja tusikilize.
Furaha.
Tatizo lao ni nini?
Hawana, wanasubiri furaha itoke kwa jirani, sio wao. Yaani itoke kwa jirani.
Una lipi la kusema bwana?
Kwanza ukimwangalia hapa tu dakika mbili hizi, mwambie tu mkono wake kulia. Afukue kidogo mkono hivi. Shati hilo kidogo. Ainua, no, ainue kidogo. Ainue kidogo hapa. Ainue. Kuna amevaa Simba na Yanga. Amevaa, muangalie. Amevaa Simba na Yanga, muangalie. Atoe shati hapo. Atoe. Hizi hapa. Simba na Yanga. Simba, ainue tu hivi tu, ainue tu hivi, ainue. Inua tu shabiki. Ainue.
Hebu tueleze kwa nini umevaa Simba na Yanga?
Niko kimataifa.
Unasema?
Niko kimataifa.
Sasa kwa nini mwanzo ulikuwa unasema ni ilizi bwana?
Yaani hii ni ilizi kwa sababu unajua kabisa ni kimataifa. Si ilizi kwa nyumbani Tanzania.
Umevaa bracelet mbili zote zinamaanisha nini?
Ya, ni ilizi, nimekwambia ni ilizi pia ni kimataifa.
Huyu bwana Kidevu bwana amezua taharuki hapa baada ya kuwa amevalia bracelet ya Simba na yeye ni Yanga kindakindaki. Watu wanapata mashaka huenda kilichotokea jana kimemletea shoku kidogo na imezua taharuki kweli kweli. Una lipi la kusema Kidevu kwa utulivu kabisa?
Niseme tu kweli, tunapokuwa kimataifa kama tunaopenda mpira, tushikamane kwa pamoja. Tusibaki tu kwamba na sherehe zile zile za kubwabwaja bwabwaja mdomo, yani muda wote mnabwabwaja tu kutegemea majirani. Si Yani ni mtu yani hao jamaa mimi siwaelewaki.
Sema kama unakula mahindi.
Yani ni watu ambao kama ni mwanafunzi unafundisha haelimiki. Ndio maana kama mimi niko kimataifa, nimekaa hapa nilikuwa kimataifa. Sawa, lakini pamoja kwamba wao wanalala wakiota tu Yanga inavyofungwa, lakini mimi niko kimataifa. Leo niko kimataifa bwana.
Pole sana kwa kilichotokea jana.
Ni kweli.
Basi ipatie hongera bwana Simba kwa kupata ushindi huu siku ya leo.
Huu ushindi naweza nikasema niwapongeze, japo kwa sipendi kuwapongeza kutokana na midomo yao walionayo wao. Umenielewa? Kutoka kwani kwa sababu Midomo walionao wao.
Midomo. Bwana Kidevu.
Sheria kwani niwapongeze kiroho. Nawapongeza kimdomo, ila kiroho nimefedheka kutokana na wao wanavyokuwa na mbilimbi.
Kidevu anamaliza kwamba alitamani kuwapongeza lakini wana mdomo sana bwana watu wa Simba. Na mimi hata nimshukuru sana Kidevu, nimemtafuta tangu jana na nimeshindwa kumpata kabisa. Leo imekuwa bahati, hata yeye anashangaa, imekuwa ngekewa kweli kweli. Acha niagane naye hapa, lakini pia niseme na washabiki wawili watatu ambao walihudhuria kiputa hiki cha ukweli kabisa. Habari yako ndugu?
Salama.
Bila shaka ni mnyama.
Mimi mnyama kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Una lipi la kusema?
Mimi nawapongeza wachezaji wangu, benchi la ufundi wamefanya vizuri, tumefurahi, tumechukua pointi 3.
Mechi ilikuwaje tangu mwanzo mpaka mwisho wa mchezo leo?
Mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tumejitahidi, wachezaji wetu wamejitahidi, wamepambana, tumechukua pointi 3.
Ulitegemea matokeo haya?
Bwana, mimi nilitegemea kwamba ushindi ni lazima tupate ushindi.
Ndio. Salamu kwa watu watatu. Huyu jamaa acha nimpe zawadi bwana. Haya mambo ni mazito kweli kweli. Naam, salamu kwa watu watatu.
Namsalimia jamaa wangu anaitwa Kasheba, ni shabiki wa Simba.
Alama Media iko hapa ambapo kiputa hiki kilikuwa kinatizamwa na washabiki wengi kweli kweli wa football katika eneo hili la hapa Tunduma. Lakini good news, nimepata bahati ya kusikiliza maoni kutoka kwa wote wawili, Simba na Yanga. Kwa kweli Yanga wameumia kweli kweli, lakini mimi sina la kusema zaidi ya kuendelea kuwasikiliza. We bwana, mbona hueleweki bwana?
Sieleweki kivipi blaza?
Mbona umevaa jezi ambayo sio Simba na sio Yanga?
Hii hapa ni jezi ya Mamelodi, inawakilisha ni kama yani sisi Maki na Mamelodi ni kama ndugu.
Ni ndugu wewe na Mamelodi?
Yeah,
Wewe na timu gani?
Na Mamelodi. Yaani Yanga, Dar es Salaam Africans, mabingwa wa nchi.
wewe ni timu gani? Ah, wewe ni Yanga.
Ndio, mabingwa wa nchi ndio.
Lakini kuna wakati jezi hizi kama zilipigwa marufuku hizi bwana.
Nchi gani?
Hapa Tanzania.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli?
Ah, sio kweli kabisa.
Naam, mechi imekwisha, lakini pia tulishuhudia kiputa cha Yanga pia na Yanga ilipoteza. Pole sana.
Asante, yale ni aina ya matokeo ya mpira wa
Unadhani kwa nini Yanga imekuwa na mwendelezo wa kupoteza katika mechi zake tatu sasa hivi?
Nadhani ni nyakati. Yaani kwamba Yanga anapitia nyakati ngumu za mpira.
Lakini mliomba malaika nyinyi.
Kawaida blasa. Au mwingine ni maneno ya mpira.
Hamuoni kwamba mnaadhibiwa sasa?
Ah, ni kawaida. Yaani Sisi ni kama Man City tu brother.
mmeletewa malaika.
Yaani kwa kipindi alichopitia Man City ndio kipindi alichopitia Yanga. Maana hiki ni kipindi kigumu cha mabingwa. Unapomzungumzia Madrid Hispania, unapomzungumzia Yanga Tanzania, pia unapomzungumzia Man City Uingereza.
Mtani wako Simba leo amefanya vizuri katika michuano ya kimataifa hasa katika nafasi hizi za makundi. Wewe una lipi la kusema ukiwa kama rafiki wa karibu wa watu wa Simba, unakula nao, unacheza nao na wengine unalala nao?
Kwanza kiufupi napenda kwa kuwapongeza Simba kwamba kwa sehemu ambao wameenda kule ni size yao. Kombe la shirikisho ni size yao kabisa. Kwa mpira ambao nimeona leo, klabu bingwa huwezi kumchezea Al Hilal mpira design ile pale, huwezi kumchezea blaza.
Kwani Simba hajawahi kucheza klabu bingwa?
Amecheza ndio miaka hiyo ya nyuma.
Nyuma imepita miaka mingapi?
Kama miwili.
He, miwili. Anasemaje huyu? Hebu tueleze bwana, miaka miwili.
Mmoja maana amecheza.
Sasa ni mmoja miwili?
Mmoja amecheza. Huu hapa amecheza shirikisho.
Sasa wewe kama shabiki sasa wa Yanga ambaye pia umeonyesha moyo wa upendo kuja kushuhudia kiputa hiki kizito kweli kweli, una ujumbe gani kwa wana Yanga kwa sababu consistency hii ni kama sio nzuri hivi?
Blaza, ukisema kipute kizito unakuwa unakosea. Kipute kizito kilikuwa ni jana unapoongelea klabu ya mabingwa Afrika. Jana kilikuwa kizito, lakini leo ilikuwa kama futui tu. Ni kama tu burudani. Watu wamekosa kwa kuenda tu bado tumekuja.
Huyu bwana ana maneno ya kutisha kweli kweli huyu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Ezekia John Tue hapa.
Ezekia John Tue.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana na tunakushukuru kwa sababu umeshiriki. Na tulikuwa na mashabiki wawili watatu hapa leo tukikamilisha zoezi hili la kufurahia kushuhudia michuano ya kimataifa. Lakini napata habari bwana kwamba eneo hili kuna Lomalisa mwingine huku bwana. Hebu ngoja nishuhudie kwa macho yangu. Makiri za kuambiwa changanya na za kwako. Ngoja nishuhudie usafiri wa Lomalisa. Ndio. Huu ndio usafiri wako bwana. Lazima kuwe na bendera ya Yanga.
Moja ninavyoona, kama unavyoona wewe unavyoona ndio hivi hivi. Yaani ndio moja kwa moja na ndio usafiri wa mzee Lomalisa Mutambala. Master mtaalamu, umeona?
Naam, ni kiripoti kutoka hapa katika baa hii ya Sogea ambapo pana ukumbi mkubwa kweli kweli wa kuonyesha mpira. Mimi ni Prince Nandonde kutoka Alama Media. Kwaheri na karibu.